Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka sasa wanataka serikali iwaeleze Wakenya fedha zilizokuwa zimetengwa kwa mvua ya El-Nino ziko wapi. Haya yanajiri huku wenyeji wa kaunti ya Tana na kaunti zilizoko kando kando ya mto Tana zikitakiwa kuhama kwa haraka baada ya mvua ya siku mbili kusababisha uharibifu mkubwa. Frederick Muitiriri anaarifu.
Ingawa Rais William Ruto alisema huenda kusiwe na mvua El-Nino, mvua kubwa inayoonyesha ina dalili za El-Nino na imebisha hodi kwa fujo kote kote nchini. Wenyeji hawa wa Tana ni mguu ni ponye baada ya siku mbili za mvua kubwa ambayo wenyeji na viongozi hapa wanasema hii ni El-Nino.
Ama kwa hakika hii mvua imenyesha siku mbili, mumeona athari yake. Jana kutoka Maderte huko hizi sehemu za Shaka mpaka huko Kipao chini huko, tumepoteza mifugo nyingi sana, hasa mbuzi. Mbuzi zaidi ya 500 imekufa.
Hii ndiyo El-Nino ambayo kwa amezungumzia jana. Kuna maji mengi sana ambayo kwa yameteremka, flash floods kutoka juu.
Mvua hiyo ya siku mbili tayari imesababisha hasara kubwa, kwani nyumba zimezamishwa ndani ya mto na kuvuruga njia za usafiri na hata maeneo ya kuabudu. Mvua hii imenyesha tu siku mbili na ikiwa itaendelea basi hapa hakutakalika.
Naomba nyinyi watu wangu, saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi, kwa sababu watabiri washatuambia.
Hapa maji yanakuja juu na tutakuwa na floods. Kwa hivyo watu wakae sehemu ambazo kuwa ziko juu. Sehemu hizi za Gariseni mara nyingi huwa zinaathirika sana. Kwa hivyo wale ambao kuwa wako sehemu za chini, mtaenda sehemu za juu ili msiathirike zaidi. Msingoje maji yakija ndio mnapata tena kuondoka saa hii.
Kwa hilo pamoja na mifugo, ni wakati mwafaka wa kuondoka kupitia ndani ya mto huu ambao ni hatari sana, lakini hawana budi ila kuanza kukusanya virago vyao na kuondoka, ila wasijue wanaenda wapi.
Ya kulala jana ilibidi tubebe vyombo tuweke tu juu ya hiyo mabati, ndio hata wengine tulilala huko. Asubuhi ndio wenzetu family ndio walikuja kutusaidia, ndio hata tunavyoona tumebeba tu vyombo tukaleta this side. So hata inabidi tena tubebe, hata tujui tutaenda wapi.
Hatukutarajia kuwa maji yatakuwa kama hivi, maanake tulikuwa na shughuli zetu mbalimbali. Hata tumepigiwa simu tu kuanzia saa 10, saa 9 maji tayari yameharibu kwa nyumba.
Ila kuna hela ambazo zilikuwa zimetolewa kuwasaidia Wakenya ambao wataathirika na mafuriko kama haya, fedha ambazo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anataka ziwekwe wazi ziwapi.
We want to know, by the way, the budgeted monies for El-Nino zinaenda na nani? There must be complete accountability.
Kutengenezwa kwa kivukio hiki ni furaha kwa wenyeji, kwani kando na hatari ya mafuriko kuna hatari nyingine ambayo inawakodolea macho.
Hii mto ikijaa, kawaida ya mto, hata wa ndugu zetu wa Pokomo wanajua, mto ikijaa ile mamba ambayo ilikuwa imeingia kwa shimo inakuja yote, mto ikirudi nyuma zinaingia kama shimo yake. Saa hii mamba yote saa hii inatembea kwa maji mpya. Kwa hivyo hii bridge itatusaidia kukwepa ile hatari ambayo tungepata kwa hii mto.
Kivukio hiki kitasaidia wenyeji wa vijiji vya Golbanti, Kipao na Bura Kirashi, vijiji vilivyoko karibu na mto Tana. Frederick Muitiriri, NTV.